Siku ya pili ya ziara ya Waziri wa Usalama wa Ndani Onesmus Kipchumba Murkomen katika eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya. Leo hii akitua katika kaunti ya Tharaka Nithi na kujumuika na wakazi wa kaunti hiyo, viongozi wa kisiasa pamoja na maafisa wa serikali, wote pamoja kujadili mbinu za kuimarisha usalama katika eneo hilo.
In our 3-day tour of the middle part of Eastern region, and we're happy to, we've just had a security briefing meeting and meeting with the elected leaders, and just like I spoke yesterday in Meru.
Waziri Murkomen akitaja kuwepo kwa mzozo wa ardhi katika mpaka wa kaunti ya Tharaka Nithi na ile ya Meru, sababu kuu ikiwa umiliki wa ardhi, ukosefu wa hati miliki katika baadhi ya maeneo, pamoja na shutuma za ardhi kumilikiwa na watu wawili.
The key challenge for Tharaka Nithi County in terms of security is the land question, which is a problem that is repeated all over the country, but every part of the country has its own unique challenge. And for Tharaka Nithi, it is the same problem that was raised in Meru, which is the land between bordering Tharaka Nithi and Meru County. And a lot of it is to do with land ownership, lack of titling in some places, double or triple claims to land in some of the places.
Akiongeza kuwa mzozo wa watu na wanyamapori umekithiri katika kaunti hiyo kwani imepakana na hifadhi ya wanyama ya Meru, akisema ipo mikakati ya kuwafidia watu walioharibiwa mali yao na wanyamapori, ila akitoa onyo kali kwa wafugaji wanaowalisha mifugo wao katika hifadhi hilo.
We have also issues related to human wildlife conflict. As you know, this county also borders Meru National Park, and therefore human wildlife conflict is being managed by the Kenya Wildlife Service, and we are happy that they are engaging the team, and a lot of effort is being put towards compensations. A recent phenomenon that has come up is illegal herders within the national park who end up causing conflict, sometimes stealing livestock from the locals of Tharaka Nithi County. Again, we are working very closely with KWS to flush out illegal herders who come into the national park and take advantage of that opportunity to steal livestock from the local farmers from this county.
Hata hivyo, waziri huyu akikwepa kuelezea sababu za kukamatwa kwa baadhi ya vijana waliodaiwa kuhusika katika utengenezaji wa filamu ya Blood Parliament ya shirika la BBC Africa.
Big issues of investigations, particularly when you talk about the case of publications and so forth, these are things that are in the domain of the DCI. I have no, to be very honest, I cannot involve myself in looking at evidence and looking at who is culpable or not. It will be akin to me interfering with the work of the DCI and the National Police Service. As you know that they have operational independence when it comes to investigations.
Isaac Musyoka, Undugu TV.